Okay, mambo vipi ndugu mtazamaji wa hii channel pendo kabisa Daizo Jasper. Bana, katika siku leo nataka nikuonyeshe kitu cha muhimu sana. Pengine labda kilikuwa kinakufanya usipate sound nzuri wakati wa kuandaa project yako. Zifahamu hatua muhimu kabla ya kuanza kurekodi. Najua ni hatua muhimu, nadhani kabisa tutakuwa na hatua tatu za muhimu sana. Hatua ya kwanza ni sehemu ya mwimbaji, lakini hatua ya pili ni sehemu ya sound card. Hatua ya tatu ni sehemu ya software yetu hapa Cubase au Studio One au FL Studio, kwa kitu chochote kile ambacho unatumia kurekodi, kwa sababu vitu ambavyo tutavizungumzia hapa vinapatikana kwenye Studio One, kwenye Cubase, kwenye FL, kwenye Logic, vyote vinapatikana. Okay, bana, kwanza niseme ongeje sana. Naomba niseme na watu ambao umenifikia kwenye channel yangu hii. Kama ni mgeni, umejiona kabisa wewe ni mgeni ndio mara kwa kwanza kunifikia hapa, basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana katika hii channel. Kitu cha kwanza na kuomba usubscribe, lakini pia kitu cha pili na kuomba uguse alama ya kengele. Kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia kabisa wa hii channel, lakini pia kitendo cha kugusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi. Niseme ongeaje sana. Hatua ya kwanza, pale mwimbaji wako anaanza kuimba, anatakiwa kwanza ujue kabisa kwamba anatumia punch gani pale kwenye kuimba pale. Okay, anatakiwa mjue kabisa kwamba huyu jamaa sauti yake iko vipi, afu na wewe umseti vipi. Kwa mfano, tusiongelee mate wakati na wino bado uko hapa. Okay, twende tukaone sasa kwamba inakuwa kuwaje pale. Okay, hatua zenyewe, hatua ya kwanza wakati mwimbaji anaimba tunaweza tukafanya kwa mfano hivi.
Imba tuanze kwa mfano hivi.
Tunaangalia hapo panapo sound hapa hivi.
Tunaangalia hapo panapo sound hapo hapa hivi.
Hapa ndo pa kuzingatia kabisa.
Hapa ndo pa kuzingatia kabisa.
Wakati mwimbaji anaimba, wakati mwimbaji kwa mfano
Wakati mwimbaji wakati mwimbaji kwa mfano
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda.
Okay. Unaona kabisa kwamba
Unaona kabisa kwamba huku
punch inafika kabisa hapa kwenye nani? Inafika kwenye unjano kabisa uliokoza kabisa kuelekea kwenye rangi nyekundu. Ni kitu ambacho hakistahili. Vocal haitakiwi iingie imejaa namna hiyo. Vocal inayotakiwa ingie nzuri, haitakiwi ingie vocal iliyojaa. Kwa mfano hivi. Twende tuone. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda.
Okay, nadhani kabisa umeona hapo. Sasa vile vile kwenye sound card kuna kitu ambacho kinaitwa volume ambayo ina support kwenye nani, ina support kwenye mic. Hicho kitu ambacho kipo kwenye sound card ni ile volume gain inao support kwenye mic kusudi uingize vocal nzuri isiyokuwa na manoise na makelele mengi. Kwa mfano hapa nilipokusontea hapo mshale hii hapa. Ukiwa umeweka mic yako hapa, hii hapa ndio utaibalance wewe iwe wastani. Ukipiga furu sana itakuletea vocal iliyojaa sana, yani ikapitiliza mpaka ikawa inaokota na mauchafu. Kwa hiyo kitu hicho kama makini sana, hakistahili, hakitakiwi kabisa. Tukija tena huku kwenye cube zetu na kwenye balance, kwa mfano kama hapo inavyo sound hivyo, unaona wakati naongea hapa ina sound kabisa kwenye hali nzuri.
Kama hapo inavyo sound hivyo, unaona wakati naongea hapa ina sound kabisa kwenye hali nzuri.
Haya, tujaribu sasa ikiwa hivi, tuseme kwamba ukiwa bado hata hujaitengeneza setting hapo, tujaribu kuimba sasa afu tuone. Tuimbe sauti mbili, ile sauti ambayo tumeongeza na ile sauti ambayo tutakuwa tutakuja kupunguza, tuone ipi ambayo inafaa. Twende kazi. Barua yako lotuma kwa lika kadao nimeisoma, ila nimechelewa kujibu sababu moyoni imenchoma. Okay, baada ya pale tena tunatengeneza, ngoja kwanza kuna kitu hapa kinanizingua, twende. Tunatengeneza track nyingine, alafu hapa tuna unit. Then tunarekodi tena tukiwa tumepunguza hapa. Twende tuone hapo.
Hapo.
Okay?
Okay.
Yeah, tunaongea, tunaanza kuimba tena ikiwa tumepunguza hivyo. Barua yako lotuma kwa lika kadamu nimeisoma, ila nimechelewa kujibu sababu moyoni imenchoma. Okay, hizi hapa ni track zetu mbili tofauti. Unaona? Ni track mbili tofauti. Tunaona kabisa hata zenyewe zinaonekana. Tutaanza kusikiliza moja moja tuone ipi ambayo ina kiwango kizuri. Twende. Barua yako lotuma kwa lika kadao nimeisoma, ila nimechelewa kujibu sababu moyoni imenchoma.
Tunakuja hii hapa.
Barua yako lotuma kwa likaka damu nimeisoma, ila nimechelewa kuijibu sababu moyoni imenchoma.
Hiyo ya chini sasa tunarudia tena tuone. Tunarudia hii hapa. Okay, na hii hapa. Tunarudia tena hiyo ya juu tuione. Twende.
Barua yako lotuma kwa likaka damu nimeisoma,
Unaona huku kwenye huu hapa mshale wakati na sound hapa
ila nimechelewa kuijibu.
inaelekea kuharibika kabisa, ni kwamba inafika kwenye haina uhai. Ina maana kama kitu ambacho kimeiva kikapitiliza kikaanza na kuoza. Ehe, ndio mfano wa hizi hapa vocal. Lakini tukisema tusikilize hii hapa, hii tuone.
Barua yako lotuma kwa likaka damu nimeisoma, ila nimechelewa
Unaona inavyo sound pale? Ipo kwenye hali nzuri kabisa. Kwa hiyo hii hapa ndio inaweza ikapokea makompressor, inaweza ikapokea ma EQ, inaweza ikapokea kila kitu mpaka autotune ikapokea vizuri. Lakini hii hapa huwezi ukaiwekea compressor hii.
kuijibu sababu moyoni imenchoma.
Unaipeleka wapi sasa? Unaiwekea compressor.
Barua yako lotuma
Itafika vipi ukiwekea compressor hii hapo? Ina maana hautopata matokeo mazuri. Lakini hii hapa inahitaji compressor uweke, ufanye EQ, ufanye nini, unapata vocal soft.
kwa likaka damu nimeisoma.
Okay, bana, mpaka pale sina la ziada. Naomba nikutakie siku njema. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa vipindi vingine, ila bila kusahau kusubscribe channel yangu. Ukiacha kusubscribe utakuwa unitendii mema, lakini utakapo subscribe mwanangu utatisha sana. Sina la ziada, ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Okay?